Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi ya maajabu inayoitwa Nilipangishwa Nyumba ya Maajabu. Simulizi hii imeandaliwa na Anatori Clemens anayepatikana kwa WhatsApp nambari 0755 2677 00 na kusimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Na hii ni sehemu ya tatu, lakini kabla nikukumbushe kwenye sehemu ya pili ilipoishia. Mbali na toilet paper, pia kuna kikopo chenye vijiti vyenye pamba za masikio kilikuwa kwenye stuli jirani na kitanda, lakini kwa muda huo kilikuwa kimeanguka chini, halafu vijiti vimebaki kama vitatu tu, kwa maana ya kwamba aliingia kuchukua toilet paper ndiyo huyo huyo aliyechota vijiti vya pamba. Na sasa ni sehemu ya tatu. Nilianza kuhisi kuwa sikuwa kwenye nyumba salama, lakini je, kwa uthibitisho upi? Moyoni nikasema nitajua tu, mimi ndiyo mimi. Nilikaa ndani kwangu hadi usiku ulipoingia. Nikasema nibadili nguo kwa kuvaa bukta na singlendi, alafu nitoke kwenda kula gengeni, kwani siku hiyo sikuwa najisikia kupika chochote. Ni mara nyingi nilipenda kula gengeni. Nilitoka nikasimama mlangoni ili nifunge mlango wa chumbani. Nilipoangalia chini upande wa wenzangu, nilikuta nje ya mlango wao pana vijiti vya pamba za masikioni vikiwa vimetumika. Nikiwa katika mshangao, mbele nikaona tishu ikiwa imefutiwa majimaji yenye rangi nyekundu kama damu. Nilitembea kwa wasiwasi, nikatoka nje. Sikufunga mlango kwa funguo, lakini niliubamiza tu. Funguo nilikuwa nazo. Nikaenda gengeni kula. Pale kwenye gengi ambapo si mbali sana na nyumbani, alikuja yule mama aliyeniuliza mimi ni mtu wa wapi. Nilimsalimia, lakini kabla hajaitikia alishtuka kuniona.
Upo kijana wangu eh?
Nipo mama, nimetoka kazini, nimekuja kupata mlo kidogo.
Pole sana, uoe sasa.
Huo ndio mpango wangu mama.
Uoe. Alafu mimi nitakupa vyumba viwili pale kwangu na kuahidi.
Nashukuru sana mama. Naanza kujipanga.
Sawa, vipi wenzako lakini?
Nilisita kumjibu, nikabaki na mwangalia tu. Naye alibaini kwamba nimepata mshtuko na swali lake.
Vipi wapangaji wenzako? Naamini utakuwa hujaonana nao eh?
Ni kweli mama, tena hebu nakuomba kidogo, nilisema huku nikienda pembeni kidogo ili na yeye anifuate tukaongee.
Niambie.
Alianza kusema. Nilimuuliza kama kuna kitu ambacho anakijua chochote kile kuhusu wale wapangaji wenzangu. Alianza kwa kusema,
Kusema ule ukweli sina kwa undani, ila napenda kukwambia kwamba unaishi na watu ambao unahitajika moyo wa ziada ili uweze kuendelea kuishi nao. Pale mbali na wewe pameshakaa wapangaji wengine 7, tena wote kama wewe hawajaoa. Lakini kinachoshangaza ni kwamba wanaondoka baada ya wiki 2. Mmoja aliondoka baada ya siku 3 tu.
kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyewahi kukwambia ameona nini kule ndani?
Hakuna.
Mi mama, mambo ambayo ninayoyaona yanatisha sana.
Kama mambo yapi hayo? Nisimulie kidogo.
Nilipotaka kuanza kumsimulia huyu mwanamke, ghafla alitokea msichana mmoja mweupe mrefu kiasi, amejazia sehemu mbalimbali za mwili.
Akanigusa na kusema.
Kaka Clemens, mambo vipi za siku?
Nilipata kigugumizi kikubwa kumjibu mambo poa, kwani sikumjua na sikuwa nakumbuka chochote kuhusu yeye. Sura yake ilikataa kichwani mwangu. We ni nani kwani? Nilimuuliza. Akaachia tabasamu kwa mbali, uzuri wake ukaongezeka.
Ah, Clemens, unikumbuki? Unikumbuki kweli mimi?
Sikukumbuki hata kidogo,
Sasa wewe binti, kama wewe ndio unamkumbuka, si umkumbushe mlionana wapi?
yule mwanamke alisema kwa sauti ya mshangao. Lakini yule msichana mrembo alimwangalia yule mwanamke kwa macho yaliyojaa hasira.
Mama, uhusike? Najua sihusiki, lakini unapoteza muda kwa kuzungusha zungusha, wakati kumbe wewe unamkumbuka. Sasa si umeshajua hakukumbuki na amekwambia tayari.
Nilishangaa kumwona yule msichana akibetua kichwa kama aliyekuwa akiweka vizuri nywele zake. Ghafla yule mwanamke niliyekuwa naye akajishika kichwa na kulalamika kinauma sana.
Jamani kichwa, jamani kichwa changu, kichwa, kichwa,
Vipi mama, imekuwaje kwani? Nilimuuliza.
kichwa kinauma Clemens, kinavuta ghafla. Ah, kichwa changu.
Nilianza kuogopa. Nilihisi naangukiwa na msala, maana akifa pale na watu waliona nikienda naye pembeni, si nitahojiwa mimi? Kwani mama, huwa una kawaida ya kuumwa kichwa? Nilimuuliza huku nikimsogelea ambapo yeye alikuwa ameinama.
Sina, ndiyo nashangaa hapa.
Niliona hakuna dawa nyingine zaidi ya kumpeleka kwake ili nikaungane na familia yake kumpeleka hospitali. Lakini kabla ya kufanya hivyo, niliinua macho ili nimwambie yule dada anisaidie, na kama anataka kunikumbusha hayo yangefanyika baadaye. Ile naanza kusema anti, huku nikiwa nimeinua macho, nilishangaa kuto kumuona yule msichana pale. Ha! Nilijikuta nikisema hivyo. Mama, twende nyumbani ili nikupeleke hospitali na watoto wako,
Ah, mbona kimeachia?
alisema akionekana kushangaa na kuniangalia. Alikuwa amepanua kinywa kwa mshangao. Kweli?
Niko mzima kabisa.
Au nilitaka kusema neno lakini sikulimaliza. Nikahisi ulimi unakuwa mzito, si kwa kushikwa bali kwa matakwa yangu.
Clemens,
Naam,
ni kweli yule binti humjui?
simjui mama.
Kuna mawili hapo, humjui au humkumbuki.
Vyote mama, simkumbuki na pia simjui.
Lakini wewe si alikutaja kwa jina?
Mi mwenyewe nashangaa,
Basi Clemens, nimeshaelewa. Kwa heri. Nimeelewa ni kwa nini nimeugua kichwa na yule ni nani. Pole sana wewe kijana.
alisema yule mwanamke huku akiondoka zake kuelekea kwake. Nilimtazama, lakini baadaye nilirudi kwenye kibanda cha chipsi. Mzee, nakuona huko na misi jini, muuza chipsi mmoja alisema. Yupi? Yule mwanamke? Hapana, yule msichana. Mimi simjui, kwani anaishi wapi? Maana kasema ananijua na amenita jina. Ah, kumbe wewe kama sisi. Huyu dada anaishi mitaa hii hii, lakini hakuna hata mmoja anayejua nyumba anayoishi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mwenda. Mwenda ya aliwahi kumfuatilia kwa nyuma, lakini alishindwa kujua aliingia nyumba gani. Au jini? Niliuliza kwa mshtuko mkubwa.
Ndivyo watu wanavyosema. Sasa alipokuja kusimama na wewe, tukawa tunabishana. Wengine wanasema ni Misijini, wengine wanasema sie. Lakini alipokuwa anaondoka tukagundua ni Misijini. Basi tuliishia hapo. Nikachukua chipsi zangu na kwenda nazo nyumbani. Niliamua kwenda kulia kule. Nilifika nikasukuma mlango mkubwa, nikazama ndani kwangu. Lakini wakati napita kwenye usawa wa chumba cha wale wenzangu nikasikia vicheko, tena vicheko kweli kweli. Sikuwajali. Nikaingia sebuleni kwangu, nikafunga mlango kwa ndani, nikaweka chipsi juu ya meza. Nikaenda pembeni ya chumba ambako kuna ndoo ya maji ili nichote maji ya kunawa. Wakati naanza kula nilihisi na kugundua kitu. Niligundua mabaki mabaki ya chipsi na kuku juu ya meza yangu, wakati ukweli ni kwamba tangu nimehamia pale sijawahi kula chipsi wala kuku. Humu ndani kuna mtu anaingia na kufanya mambo yake. Lini mimi nimekula chipsi na kuku humu ndani? Nilijiuliza, nikasikia kicheko kutoka kwa wenzangu. Niliinua macho kuangalia juu kwenye silingi bodi kama vile niliyekuwa nimeona kitu. Akili yangu ikawaza kitu cha dakika chache nyuma, nacho ni hiki.
Clemens, Clemens.
Naam, naam.
Ni kweli yule binti humjui?
Simjui mama, simjui mama.
Kuna mawili hapo, humjui au humkumbuki.
Vyote mama, vyote mama.
Simkumbuki,
Simkumbuki na pia simjui, na pia simjui.
Lakini wewe si alikutaja kwa jina.
Lakini wewe
Mimi mwenyewe nashangaa, mwenyewe nashangaa.
nga
Basi Clemens, nimeshaelewa, kwa heri.
Clemens, kwa heri.
Nimeelewa ni kwa nini kichwa na yule ni nani, na yule ni nani.
Nimeelewa ni kwa nini nimeugua kichwa. Pole sana wewe kijana.
Pole sana wewe kijana.
Nilianza kuamini kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya yule msichana na wale wapangaji wa pale ndani nilipo. Inawezekana alinijua jina kwa sababu anaishi nao na wana uwezo wa kujua jina la mtu kulingana na mazingira yao. Pia niliwaza kwamba kuna uwezekano mkubwa yule msichana alitokea baada ya maono yao kuniona mimi na yule mama wa jirani tukitaka kuwazungumzia wao kama wapangaji wenye maajabu. Hivyo hawakupenda iwe hivyo, ndio maana msichana akaibuka na kusababisha mvurugano. Itakuwa kweli. Ndio maana yule mama naye alisema ameshajua ni kwa nini aliugua kichwa ghafla. Alijua yule msichana ni nani na kwa nini yeye amesikia maumivu ya ghafla vile. Lakini pia kuna wale wauza chipsi, nao niliwakumbuka, hasa yule mmoja aliyesema yule msichana wanamjua, anaishi mtaani, lakini hawajawahi kubaini anaishi nyumba gani na kwa mzee nani, wala anajishughulisha na nini. Hayo yote niliyawaza mimi. Nilisimama nikachukua sabuni ya kuogea ambayo haijafunguliwa, nikaipiga chini kwenye kapeti kwa hasira, huku nikisonya. Nikasema kwa sauti ya chini, humu ndani naishi na majini. Kule chumbani nikasikia wakicheka. Si unaona, nimesema mimi lazima naishi humu ndani na majini. Da, najuta sana. Kicheko kikasikika tena. Safari hii kilikuwa cha juu zaidi kuliko kile cha awali. Moyo ulijaa mawazo, akili ilihisi uchungu wa maisha. Niliwaza fedha nilizozilipa kwa ajili ya kupanga mle ndani. Nikamkumbuka dalali. Niligundua alichofanya ni kunitapeli na hakuna lingine, wala hakuwa msaada kwangu. Mimi ni mwanaume, kama niliweza kupata fedha za kupanga hapa, sishindwi kupata fedha nyingine za kupanga sehemu nyingine tena mbali na hapa, nilisema kwa moyoni. Usiku nikiwa nimelala, nilichelewa sana kupata usingizi. Ghafla nikaona taswira za watu ukutani, wawili tena wakiwa wamesimama, ni mwanamke na mwanaume. Niliogopa sana, nikainua kichwa polepole kuwaangalia kwa umakini. Japo kulikuwa na giza, lakini niliweza kuona vizuri.
lakini si kwa uwazi mkubwa kama ambavyo taa ingekuwa inawaka. Ni kweli walikuwa watu wawili kama nilivyoona, tena weupe, nikiamaanisha si watu weusi. Walikuwa wakionyesha vitendo vya kucheka huku wakijinyonganyonga. Kuna wakati walitembea mpaka jirani na kitanda changu, kisha wakageuza na kurudi pale ukutani. Nilipeleka mkono hadi kwenye swichi ya kitanda, bed switch, nikawasha. Cha ajabu sikumwona mtu wala dalili pale ukutani. Niliamka nikiwa na hema kwa kasi mpaka nikajishika kifuani. Nikafungua mlango na kutoka nje ili nijifanye na kwenda chooni. Lengo langu lilikuwa kupata picha kwa wenzangu kukoje, maana niliwashuku wao na wale walioonekana chumbani kwangu. Kwa wenzangu niliwasikia wakikoroma kwa zamu. Nikajiuliza, ina maana si wao waliokuja chumbani kwangu? Niliona ni utani wa hali ya juu. Niliamua kurudi chumbani na kukatisha safari ya kwenda chooni. Nikafunga mlango wangu kwa funguo na kupanda kitandani. Nilizima taa ili nione kama yale mauzauza yatatokea tena. Ukimya ulitawala kwa muda bila kujitokeza chochote. Nikaanza kupitiwa na usingizi kwa kusinzia sinzia. Ghafla ukutani nikawaona tena wale watu wawili. Safari hii walikuja hadi kitandani wakakaa, wakasimama, wakaenda kwenye kabati, wakafungua, wakatoa mashuka na kujifunika, wakayarudisha, wakaenda nyuma ya mlango, wakatungua mashati yangu mawili, wakagawana na kuyavaa, kisha wakayavua. Mmoja mwanaume akaenda sehemu yenye redio akapeleka mkono, nikajua anataka kuiwasha, lakini hakufanya hivyo. Nilichoamua kukifanya akilini ni kuwasha taa kwa ghafla na kuwavamia, na nilipanga kumvamia mwanamke nikiamini ndiye aliyekuja kule kwenye chipsi. Polepole nilipeleka mkono hadi kwenye swichi, nikawasha taa kwa ghafla, huku macho yangu yakiwa kwao, lakini sikumuona hata mmoja. Kwangu haikuwa mapambano, bali nilichukulia kama changamoto za maisha. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi hii itwayo Niliishi Nyumba ya Maajabu, simulizi iliyoandaliwa na Anatori Clemens. Unaweza kuipata simulizi hii 0755 26 77 00. Asante na kwa heri. Karibu katika.